Ya shetani mwenda wazimu kaingiaje?
Nyumba ya shetani Mwakilembe mwenda wazimu kaingiaje?
Mm.
Tutashambulia popote pale tunapotaka sisi.
Mm.
Sasa Mwakilembe, hali jinsi ilivyo ni tofauti.
Mhm.
Moscow ndio hiyo imepigwa tena.
Mm.
Mimi na wewe tunaamini Urusi ni taifa kubwa sana
Mm.
lenye nguvu kijeshi, taifa ambalo ni bora kabisa duniani.
Mm.
Na ndugu yetu mmoja Emmanuel kutoka Baba wa Kivita na Historia ya Dunia
Mhm.
anasema Marekani hana silaha kumzidi Mrusi. Sijui kama wewe Mwakilembe unaamini hilo.
Aha.
Hii ni taarifa za Emmanuel kutoka Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mimi mm.
Marekani hana silaha kumzidi Mrusi.
Mm.
Simungi mkono hapa, lakini pia simpingi.
Na mimi nitaka kukuambia hivyo hivyo, yote yanawezekanika, kwa sababu Marekani yeye ni propaganda zaidi, vyombo vya habari kuvitumia na hivi, ndio maana tunajua Marekani ni taifa kubwa, lakini kwa sababu upande wa pili ukijaribu kuangalia silaha zote zilizoenda hapo Ukraine, bado mwamba anaendelea kupigana na sasa tunaweza ukajua kweli hiki anachokiongea, maana pale silaha zijaenda za Marekani tu, Marekani, Ujerumani, Uingereza na vinchi nchi gani si vingine mpaka huku nini Afrika. Sina nyinyi mliwahi kumpa silaha Zelensky hapo baadaye mkasingizia kuwa zimeenda si kufanyiwa marekebisho sijui nini.
Yani Afrika una vituko Mwakilembe, ilikuwa ni Morocco hiyo.
Morocco hiyo.
Walipeleka na vifaru kule Poland. Afrika mwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea haki ya Mungu. Morocco na yeye mwenyewe pia kapeleka vifaru Poland, baadaye vifaru vile vimeenda nchini Ukraine.
Mhm.
Baadaye anasemaje? Mimi wakamjia juu wa Afrika wenzake, wewe. Lakini yule Morocco ni mnafiki tu. Morocco ni wanafiki tu, mataifa moja, mataifa ya kinafiki ni yale pale.
Mhm.
Miaka ya nyuma washapanga kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kuna majimbo pale Morocco, majimbo kama mawili matatu hivi wanaishi wazungu tupu pale Morocco.
Nataka kujiondoa hapo. Mm. Mm.
Na haya majimbo yanafuata sheria za Hispania pale Morocco. Ni mnafiki tu yule Morocco, achana naye Mwakilembe. Nikumbusha machungu Mwakilembe kusema swala ya Morocco.
Mhm.
Mnafiki mkubwa yule.
Mm.
Eti yeye anasema kwamba eti vile vifaru nilipeleka virekebishwe vikatengenezwa.
Aha. Yaani kweli.
Nilikuwa nazungumzia nini?
Unazungumzia maoni ya ndugu yetu Emmanuel kuwa Marekani hana silaha nyingi kama Urusi.
Yaani unanikumbusha mambo ya Morocco Mwakilembe, unanichanganya. Yaani upeleke vifaru Poland useme nimepeleka vikatengenezwa.
Eh.
Hiyo stupid. Basi Mwakilembe, mimi nisije nikawa kwanza watu.
Uh-huh.
Urusi anazalisha silaha kwa kiwango cha kupambana na nchi zote za NATO ikiwemo Marekani.
Yeah. Mhm.
Katika kuishiwa silaha, Marekani ndio itaanza kuishiwa silaha na sio Urusi.
Mm.
Jinsi Marekani itakavyoongeza silaha Ukraine ndivyo jinsi itakavyoidhoofisha yenyewe. Hapa wa kwanza kudhoofika na kukimbia hii vita atakuwa ni Marekani, maana yeye ndiyo anatumia gharama kubwa katika hii vita, hasa katika kusafirisha silaha kwanza ndipo azitumie vitani.
Mm. Mhm.
Hali hii haiwezi kumpa mshindi Marekani katika vita vya Ukraine.
Mhm.
Maoni ya Emmanuel, mdau wetu huyu kutoka Baba wa Kivita, anasema kwamba Urusi ana silaha nyingi kuliko Marekani.
Mm.
Marekani hawezi kuwa na silaha nyingi kuliko Urusi.
Mhm.
Anasema mtu wa kwanza kudhoofika ni Marekani mwenyewe na sio Urusi, kwa sababu Urusi anatengeneza silaha kwa kiwango cha kupambana na mataifa yote ya NATO.
Mm. Mhm.
Ndivyo anavyoamini ndugu yetu Emmanuel, mdau wetu kutoka Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Na mimi naweza kumwamini.
Kulingana
Mm.
na taarifa za Power Global Fire
Mhm.
ambazo zinakuja na data mbalimbali duniani pasina upendeleo wowote ule, Global Fire wanatoa tafiti zao za mataifa yenye nguvu zaidi duniani kijeshi.
Mhm. Mm.
Tunamzungumzia Global Firepower. Kama una uwezo Mwakilembe, tutaangalia hapo Global Firepower wao wanasemaje kuhusu Urusi na Marekani.
Yeah. Mhm.
Global wanasema hivi, Marekani ndio taifa kubwa kijeshi duniani.
Mm.
Cha kwanza kabisa wanataka kujua taifa kubwa kijeshi duniani, mara nyingi wanaangalia uchumi wa nchi husika.
Mhm.
Uchumi wa Marekani umefanya Marekani iwe taifa pia ambalo lina jeshi kubwa duniani.
Mm.
Wanaangalia pia teknolojia ya nchi husika vile vile. Wanaangalia pia idadi ya ndege za kivita, wanaangalia bajeti ya nchi husika ya kijeshi, wanaangalia idadi ya wanajeshi husika, wanaangalia operation husika ambazo nchi imezifanya, wanaangalia kambi za kijeshi duniani za nchi husika, wanaangalia na nini intelijensia ya nchi husika, wanaangalia tangu vita vya kwanza vya dunia mpaka sasa.
Mhm.
Ndio vitu wanaangalia, wakasema kwamba mbali kama Marekani tunamchukia huyu, wakasema kwamba huyu Marekani basi yeye ndo namba moja duniani kwa ubora wa kijeshi duniani. Bajeti ya ulinzi ya Marekani ni bilioni 842 47 kama sikosei, dola za Kimarekani.
Mm.
Wanaangalia pia vigezo hivyo. Bajeti ya ulinzi ya Urusi imetoka bilioni 65 mpaka bilioni 65 mpaka bilioni 100. Bajeti ya ulinzi ya Urusi. Lakini Marekani anatumia gharama kubwa sana kwa teknolojia yake, lakini Urusi anatumia simple technology with a minimum cost.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka sasa duniani taifa namba moja kwa ubora wa kijeshi duniani ni Marekani, namba mbili ni Urusi.
Mm. Mm.
Hilo mimi mwenyewe silipingi sana, lakini hii kusema kwamba Marekani ndio namba moja duniani kijeshi haiondolei kwamba Urusi sio taifa bora.
Mm.
Hapana, ni bora lenye nguvu duniani, ndio maana likapewa nafasi ya pili na Global Fire.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mimi ninachokiamini
Lakini kwa sababu ya ubora huo, Urusi pia kuna sehemu ni bora zaidi kuliko Marekani, na Marekani kuna sehemu amepwaya zaidi kuliko Urusi.
Aha.
Kwa katika ubora huo wanatofautiana.
Ndio.
Unajua namba moja namba mbili ni watu ambao wapo karibu sana kukutana, ila wanafanana, na huenda Urusi akiamua kama namba moja anaweza pia akawa namba moja vile vile.
Mm. Mhm.
Yeah.
Na mimi nitaka kukuambia ninachokiamini. Naamini kuwa Marekani ana bajeti kubwa sana ya ulinzi, lakini kwa ubora mimi kama mimi kwa tafiti zangu mimi naona Urusi ni bora kuliko Marekani.
Ndio.
Yeah, lakini pia Marekani ana vifaa vingi, lakini vifaa bora Urusi ndio mwenye vifaa bora. Kama ulivyoongea kuwa Urusi anatumia bajeti yake ni ndogo, lakini yenye matokeo makubwa mno kuliko ya Marekani. Uliwahi kuongea hapa wakati fulani kuhusiana na mfano mfumo wa ulinzi wa ATACMS.
Ndio.
ATACMS unaongelea bilioni ngapi hizo? Unaongelea mamilioni ya hela. Lakini ATACMS inachukuliwa kwenda kuzuia droni ya kamikaze ambayo ni dola 15,000 mpaka 20,000, na huku umechukua ni mfumo wa ulinzi la labda dola ya milioni labda sijui elfu ngapi huko kwenda kuzuia. Kwa hiyo mimi naamini hicho anachokiongea ndugu yetu Emmanuel naweza nikakubaliana nacho, kwa sababu mwamba huyu angekuwa jeshi lake sio bora, wangekuwa ishamnyonga kama Saddam Hussein au Gaddafi.
Marekani na Urusi namba moja namba mbili. Usijisifu kama una mbio, msifu anayekukimbiza.
Ndio.
Namba moja na namba mbili utofauti ni mdogo sana. Namba moja na namba mbili utofauti ni mdogo sana.
Mm.
Mwanafunzi aliyepata 98 na mwanafunzi aliyepata 90, wote hao wamepata A.
Okay.
Wote wamepata A.
Mm.
Wote hao ni wa kwanza. Wote wako vizuri, isipokuwa utofauti huo Urusi na Marekani kuna sehemu wanatofautiana.
Mhm. Mm.
Ndio maana mmoja akawa juu, mwingine akawa chini.
Mhm.
Lakini vita ni uchumi,
Mhm.
vita ni jeshi, vita ni teknolojia pia.
Mm.
Sasa Marekani na Urusi Ni mtu wa kwanza na mtu wa pili.
Mm.
Kwa tofauti ni mdogo sana.
Mhm.
Na pia vile vile Urusi na Marekani wao kama wao hawajawahi kutana wakapigana, na huenda wasije kutana, isipokuwa wanakutana kwenye proxy war, Iraki, Syria, Afghanistani, ndio Ukraine huko, sijui wapi, ndiko ambako wanakutana wao kwa wao.
Mm. Mm. Na huko kote Marekani hajawahi kumshinda Urusi.
Hajawahi kumshinda Urusi. Lakini pia vile vile unapoingia kwenye jeshi la ardhini, jeshi la ardhini, Urusi ana jeshi bora zaidi kuliko Marekani kwa lifespan.
Aha. Mm.
Wanasema jeshi la Marekani linapigana masaa 6 mpaka 7.
Aha. Ah.
Urusi ni masaa 12 mpaka masaa 24.
Tu. Aha.
Naomba nisiende mbali zaidi Mwakilembe. Naomba nisiongee sana mimi nikawakwaza watu ndugu yangu.
Mhm.
Mimi naomba nikushukuru sana Mwakilembe